Kangalu waukae kichwa kimoja mwili ni mwingi aka mtu na nusu, na hii Cheka Kismart ndio show ambayo inafanikisha vema Dar es Salaam Tanzania. Bila kusahau leo stejini nitakuwa na Bibi Mauzi aje kuwafutisha stress zenu, aje kusambaratisha stress zilizokuwa kichwani kwako ili uweze kuenjoy. Hivyo basi as soon as possible namleta Bibi Mauzi aje kukinukisha vema. Mauzi, wherever you are, you're needed on the stage. Bibi Mauzi.
Nishakwambia bado
Bado nini tena?
kujifunza lugha unenayo.
Huyu ni Bibi Mauzi. Kinywa ofisi, word stone, neno moja jiwe, anakuja kukinukisha vema. Stay tuned for Bibi Mauzi.
Ng'ombe rapeta maujiko katapeli wa uchumba yungari mchepuko. Mtoto cha ng'ombe apeta maujiko katapeli wa uchumba yungari mchepuko. Yani ni kujipa tabu chura ukajichubua, wakati una mzigo watu wanaununua. Arara wanja wako jicho utalitoboa. Mtoto acha ng'ombe apeta maujiko katapeli wa uchumba yungari mchepuko. Hizo ndo taarabu za kwa zamani, waelewa? Unajua sherehe mtu unachukua piga miziki mizuri, mziki wankumbusha mbali sasa. Kulikuwa siku moja kuna sherehe, watu tushapanga jambo letu, wageni wakuja, gari imekwama njiani, lakini wageni wakuja mdakura ushafika, lakini pale mtaani majirani ushenda jaa kibao, watu tu sherehe za uswahilini, mwaliko macho, mtu kesheona pale tayari kajipa visa azamia. Wageni bado hawajafika, sahani zishahesabiwa, warokwa pale yani kama watu wewa, elewa eh? Mimi nikasema subiri, kakuta wale mepanga kwa msafara, kila mtu asubiria chakula pale. Nkenda mimi na jagi rangu na ndoo nawisha kenza nawisha, kila mmoja nikawa nawisha wote, nikawa nawisha mafuta ya kura. Kila mtu ajiuliza, ha, leo msosi gani ndo chakula huu? Shapakwa mafuta ya kula, mafuta ya kula ndo maji, wajiuliza. Paka mafuta vidume vyote pale. Dakika si nyingi zapita sahani, sahani zina vipande vya fenesi, kufa sex. Na unajua kwenye maisha humu duniani kuna mambo mengi sana. Mishenda shuhudia mtu afezeeka kwenye ndoa yake. Kuna mwanamke mmoja wivu ulikwenda ukamtapakaa, wivu umemfika kooni, kaamua kwenda kwa mganga amtulize mumewe, atulie ndani ya ndoa yake, asichepuke chepuke, abaki njia kuu. Mganga akaenda afanye mambo yake pale, yule mwanamke arudi nyumbani, Hamadi amkuta mumewe atambaa barazani, kishekwa kiwete. Ha, aburuzika buru buru, pandikizi la baba laburuzika, pandikizi la baba nene kama diwaiti linaburuzika. Mganga kishafanya makeke yake. Hasa mama mkwe kasikia, ndugu mume amesikia umechachamaa. Amekuja mama asema hapana, mtoto wangu nimemlea tangu utotoni mpaka anakuwa mkubwa, sijawahi kumbemenda. Leo akaende kuwa mkubwa abemendwe ukubwani, astaghfirullah lazim. Mama kafunga safari. Mama mkwe kishafika pale, yule mke kaona mambo yashamka kooni, akaona si bure, akaona bora arudi kwa mganga amlinyu mumewe arudi kama alivyokuwa zamani. Afika kule Hamadi akuta watu anuatanga ashusha turubai pale, auliza kunani tena? Ambiwa baba mwenye nyumba hii huyu mzee kafariki na leo ndo tatu atamaliza matanga. Ha, mikono kichwani, oh, mume wangu, mume wangu. Watu la haula astaghfirullah lazimu. Kumbe huyu mzee alikuwa ameoa kijana, Wamuuliza kimbia pale, asema da, mzee kaacha mjane bado mbichi. Waelewa uzuri. Hasa shilingi na pande mbili. Jenga picha ndo wewe hapo mwanaume, usheji wa mkeo kakufanyia mafekenyo, usitoke toke ndani ya ndoa yako. Akaenda kukufanya hivyo, ungalifanya nini? Na wewe ndo mama mkwe, ukenda ukakaa, mmemlea mtoto wako mpaka anakuwa hujambemenda utotoni, mkweo kuja kumbemenda ukubwani. Hii ndo Cheka Smart. Mimi ndo Mauzi Kinywa Ofisi. Tuma comment yako.